Vipi mwanangu, mbona umekaa kinyonge sana?
Mimi nipo tu ndugu yangu, nawaza maisha hapa.
Tafuta hela wewe, unawazaje maisha wakati huna hela? Au ndo nyie mnaokaa mnalalamika kuhusu bandari wakati hamjawahi kuingiza hata baiskeli kupitia bandari?
Hebu acha kejeli zako kaka. Yaani kisa umepata vihela kidogo tu, sasa hivi unamwona kila mtu mjinga. We kama huna mambo ya maana ya kuongea, ondoka bwana, usije ukanijazia inzi hapa.
Yaani mimi nakushauri mambo ya maana unaona na kusumbua? Basi ngoja nikuache na umaskini wako. Kwanza napoteza muda wangu tu kuongea na maskini kama wewe.
Acha dharau kaka, hizo milioni 40 ulizopata zisikufanye usahau ulipotoka na kuwadharau watu waliokusaidia kipindi ulichokuwa na matatizo.
Achana na mimi wewe, na kuanzia leo siongei tena na maskini.
Sawa kaka, tutaona kama utafika mbali na hizo hela zako.
Kwani wewe ni mwalimu wa mathe hadi useme sitofika mbali? Katafute pesa wewe, uache uchawi. Halo.
Halo baby, uko wapi? Mimi tayari nimeshafika hapa baa.
Nakuja sasa hivi mpenzi, kuna mjinga mmoja nilikuwa nampa elimu ya pesa hapa ila nimeshamalizana naye.
Basi fanya haraka, ukichelewa mimi naondoka.
Tafadhali usiondoke mpenzi, nakuja hapo sasa hivi. Vipi baby, mbona ulikuwa na wasiwasi sana?
Mimi nilijua umegairi kuja, alafu isitoshe nilikuwa nimeshakunywa bia za watu na sikuwa na pesa, ndo maana nikawa na wasiwasi.
Usiwe na wasiwasi unapokuwa na tajiri kama mimi.
Sasa baby, naachaje kuwa na wasiwasi na wakati mimi sina hela?
Usijali mpenzi, nakupa password ya kadi yangu ya benki sasa hivi kwa sababu sipendi kukuona ukiishi kwa wasiwasi.
Wao, ndo maana nakupenda baby.
Namba yangu ya siri ni 2023, lakini hakikisha hiyo inakuwa siri yako, usimpe mtu mwingine.
Ondoa shaka baby, siwezi kumwambia mtu mwingine kwa sababu sitaki kuvunja uaminifu wangu kwako. Lakini baby, una uhakika hii password ni sahihi?
Hiyo password ni sahihi, na kama huamini, nenda katoe 500,000 pale ATM.
Sawa baby, ngoja niende, nakuja sasa hivi.
Sawa, ngoja mimi niendelee kutupia moja moja hapa.
We kaka, bili yako ni 150,000.
We mpuuzi nini? Kwani cha usiku hajakulipa?
Cha usiku ndio nani?
Si yule binti niliyekuwa naye hapa jana?
Yule mbona aliondoka mapema? Na kuna muda nilimsikia akiongea na simu akatoa tiketi ya kwenda Dubai leo.
Ama kweli ng'ombe wa maskini azai.
Kwa nini unasema hivyo?
Nimetapeliwa milioni 40 zangu.
Na pia umeachiwa bili ya shilingi 150,000. Usijifanye umesahau.